Yuko na Neema Mudosa humo ndani. Unasikia ni bonge la kolabo na ni video hii hapa.
Yeah.
Unaweza ukaenda YouTube ukatazama na ukabarikiwa ukiongea.
Kabisa.
Ilikuja kwenye mazingira gani ukiongea? Ilikuwaje?
Nilikuwa natoka mazoezini na wana praise kina Hope na mdada mwingine Hope Chazi huyo.
Oh yes. Yes.
Sasa tupo barabarani ndo nikapata idea, nikamwambia naombeni mnirekodie hichi kitu.
Ndio.
Nikaimba afu akarekodi, afu wimbo ukawa wimbo.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Bana, ni wimbo mzuri na naamini wadau tunao ya kuzungumza na Peace Bisimwa ambaye yuko humu ndani, namba yetu ni ile ile.
Yeah.
Peace Bisimwa. Mwingine akikutana na changamoto kama hii, umerecord live afu umepotea kazi, mwingine anaacha kabisa hata na muziki. Lakini wewe naona ndo umezidisha, umekuwa na nguvu kubwa kweli kweli.
Aha, aha. Ndio maana nikakwambieje, mimi ni kitu kipo ndani.
Ndio.
Kwa hata kama kile kitu kilipotea, ninaamini kwamba bado kuna vitu vingine vikubwa zaidi ya kile ambacho kimepotea tutavifanya.
Oh yes.
Kwa sikati tamaa, naendelea kumaanisha ndani ya kile ambacho nakifanya. Alafu sasa hivi ndio naona kama nakuja kwa kasi sana, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafanya.
Yes, jambo kubwa sana. Ndio.
Yeah.
Vipi kuhusiana na digital platforms zote? Kwa maana yake tunakuona sana YouTube, tunakusikia sana YouTube.
Ndio.
Vipi na digital platforms nyinginezo? Tunampata Peace Bisimwa?
Ndio, platform zote zipo, nyimbo zipo kwenye TikTok kule, Instagram, Boomplay, Spotify, zote tunaweka kazi.
Oh yes. Yeah. Ndio. Yes. Jina hili li Peace Bisimwa.
Peace Bisimwa, yeah.
Wow, sawa. Ni ibada kamili unapozisikiliza nyimbo zake. Naomba watu wachache tu wa kuongea naye sasa hivi, tumuulize maswali, tutoe ushauri kama tuna maoni, kama wewe unamfuatilia pia sio mbaya, ukaweza kufanya kitu hapo.
Yeah.
Kuna collaboration yoyote tuitarajie hivi karibuni?
Hapa karibuni ndio kuna collaboration ambayo nimefanya tayari.
Oh yes.
Nimefanya, ilikuwa session ya worship. Ni session ya worship nzuri sana.
Ndio, ndio.
Nimefanya na jamaa moja ni Mkenya, anaitwa Prophet Coleman.
Ndio, ndio.
Ni prophet.
Oh yes. Okay, kwa hiyo mwanzo mwisho wewe na yeye.
Mwanzo mwisho, mimi na yeye tumefanya dakika 35.
Wow. Eh bwana.
Ni worship tu.
Kwa hiyo hiyo itadondoka sasa mtandaoni yote.
Karibuni hapa tutaiachia.
Okay. Kwa mimi nikianza kuisikiliza ni kwamba nianze dakika ya kwanza hadi ya 30.
Ndio.
Ni ibada kamili.
Ni ibada kamili.
Tayari ya mambo nyinyi wenye dakika 4 zenu song.
Yeah.
Kwa hiyo hapa inakuja shughuli mtu na worship dakika 2. Hilo Yesu umelikataa vipi?
Yeah. Ni worship kabisa, naamini kwamba hiyo dakika 30 watu unaingia ibadani kabisa bila kuchoka.
Okay. Peace Bisimwa, hujapitiwa na upepo wa mapiano?
Mimi ya mapiano naona kama huu muziki siuwezi mimi.
Okay.
Ni muziki ambao naona kama upo kidunia sana.
Unakushinda kabisa.
Unanishinda. Sasa kuna muziki mingine wengine sisi hatuwezi.
Okay.
Inabidi ukubali tu kwamba huu muziki mimi siufeel.
Yes, okay.
Wengine wanafanya ndio, lakini mimi sijaufeel.
Mwimbaji wa gospel kufanya mapiano ni mbaya?
Mwimbaji wa gospel inategemea na vile ambavyo yeye anataka, maana kuna wengine tunataka zile amsha amsha.
Okay. Amsha amsha, okay.
Lakini wengine sisi tunaweza tukafanya, lakini mimi sijafeel kwamba nifanye.
Ndio. Okay.
Yeah.
Ni sawa lakini.
Kwa mimi naona ni sawa, lakini kwa mwingine kama anapenda, acha afanye, maanake yeye si amapiano anafeel kwamba kuna amsha amsha zile hivi.
Okay. Okay. Lakini muziki ni wa kwetu sote.
Yeah.
Sio tu kwamba huu labda ni wa upande wa pili secular ndo wanaruhusiwa kufanya mapiano.
Okay.
Hata sisi tunaweza tukafanya.
Sisi tunaweza tukafanya, lakini inategemea na vile ambavyo Roho wa Mungu anakuinspire.
Anakuongoza, okay? Sawa sawa. Tumekuelewa vizuri. Mimi nilichokuwa nakitafuta nimekipata.
Okay.
Mapiano sio dhambi. Piga simu basi 0714 840 400 ama andika ujumbe. Peace Bisimwa yuko hapa ndani. Kiukweli nyimbo zake ukienda kwenye YouTube channel utakubalia pale, sio kwamba amepigia picha, ni kinanda anapiga, sababu tunafahamu kuna waimbaji huwa mnapigia picha na kuonekana kama mnapiga lakini hampigi. Naonaga hizo, yani mtu anashika kinanda jina, yani vidole alivyoweka unajua kabisa mswaki. Kwenye line hapa, hello.
Halo, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, unaitwa nani? Unaongea kutoka wapi?
Mama Gabriel kutoka Mbagala.
Nani?
Mama Gabriel kutoka Mbagala.
Niko na Peace Bisimwa hapa, una lolote kwake?
Ndiyo, kwanza nampa maua yake,
Sawa sawa. Aha.
azidi kumtumikia Mungu, na pia namwombea Mungu azidi kumuinua kwa viwango vya juu. Kwa kweli huko ni kujifunza kupata. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen.
Haya, ukipiga simu punguza sauti ya redio yako tukusikie vizuri, itapendeza zaidi. Niko na mtumishi wa Mungu, ameitwa, hajajiita. Kitu unakuponya. Yaani ukiwa unasikiliza tu yani kile kinanda unasikia oh, amazing sana.
Yeah.
Mimi napenda.
Yeah.
Yaani mimi napenda vile unafanya, unavyopiga, unavyoimba, unasikia tu vizuri.
Wow. My God.
Umeona? Kuna nyimbo nyingine, mimi kiukweli kuna waimbaji ya mtu akiimba hivi unakuwa nasikia ni tu naona tu naangalia tu movie. Umeona? Yaani naona tu mkavu. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambavyo waimbaji nafikiri leo wanapata somo.
Ai. Yeah.
Mafuta ni muhimu sana.
Kabisa. Kabisa.
Haijalishi unaimba wimbo wa kuchangamka, wa polepole, sijui wa nini, mafuta.
Yeah.
Unajua unaweza ukafunguliwa hata kwenye sebene.
Muhimu sana. Ndio, ndio.
Kuna mafuta. So unarukaruka tu kama vile nilikuomba uombi.
Ndio.
Umekaa tu ufungi, unakula kama nini. Bwana Yesu atukuzwe. Kaka BM jamani, namuelewa vyema, yupo vizuri sana maana mie napenda waimbaji walionyooka kama yeye.
Amen. Amen.
Kwenye line hapa.
Amen.
Hello.
Hello, Bwana asifiwe.
Amina, naomba punguze sauti ya redio.
Unaongea na Loveness
Kutokea wapi?
kutokea Mbagala.
Karibu sana.
Nampongeza kaka, yuko vizuri.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Pia nitaka nikumuuliza, hivi mwimbaji wa nyimbo za Injili anaruhusiwa kufanya recover wa wimbo wa Bongo Flava?
Amen.
Kwa mfano kama wimbo wa Diamond uliotoka mpya, nyimbo nyingi watu waimbaji wa nyimbo za Injili wanafanya recover, wanarudia wanabadilisha maneno, inaruhusiwa?
Recover. Haya sawa. Ngoja atakusaidia kitaalamu. Recover.
Eh.
Umesema recover. Anaruhusiwa ku recover. Ku recover. Ni nini ku recover? Kabla hajajibu.
Kama wimbo nani wa Diamond uliotoka sasa hivi, kuna mdada mmoja hivi kabadilisha.
Tumaini Mfumu. Na nimeupiga leo hapa.
Yaani kwa uimbaji wa nyimbo za Injili inaruhusiwa?
Kubadilisha. Aha. Msikilize hapa anakujibu. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kuimba wimbo kama Tumaini Mfumu ameimba wimbo wa Jux na Diamond ule Enjoy ambao unatembea sana huko.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Akauimba kwa maneno ya Injili.
Okay.
Je, ni sawa?
I say.
Biti lile lile na melody ile ile. Maana hapa nimeipiga hapa. Na nafikiri nataka kujua ni sawa ili sawa jue sasa Magupa atakuwa apige, afu na mimi nitawajibu.
Okay, okay. Kwa mimi ndio maana niseme kwamba kila mtu ameitwa tofauti.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo vile ambavyo dada yetu ambaye ameimba wimbo ameitwa ni tofauti na mimi nilivyoitwa.
Yeah.
Mimi nikifanya hivyo Mungu hakubali kabisa.
Okay, sasa tufupishe, ni sawa?
Nafikiri
Alichofanya ni sawa Tumaini kwa yeye, wewe kwako sio sawa.
kwa yeye ni sawa. Kwangu mimi sio sawa.
Haya, umesikia ndugu yetu, kwa Peace Bisimwa sio sawa, ila kwa Tumaini Wakawaka yeye ni sawa.
Yeah. Yeah.
Haya, na kwa wewe uliopiga simu unaonaje? Niambie. Alafu mniambie kabisa, Magupa apige au usipige. Umeona bana? Itakuwa nzuri sana. Haya mambo si mchezo. Kuna elimu inaitakiwa sana hapa.
Yeah, kabisa.
Alafu huyo Wakawaka sio tu mmoja. Yeye ananyoosha kila wimbo unaotoka unanyooshwa. Na hamwezi kumzuia. Shasemwa sana.
Sawa sawa.
Yeye hataki hadi anazuena. Kwenye line ya lo.
Hello.
Habari. Unaitwa nani, uko wapi? Martha, sauti yako iko chini, ndio unavyoongeaga au?
Unaongea na Martha kutoka Manyara.
Maneno hayo. Ehe, karibu sana.
Nampongeza kaka sana, nampongeza.
Wow.
Amen, amen.
Amejibu vyema ya kwamba yaani huduma ni kitu ambacho alizaliwa nacho.
Ndio.
Ndio, nafikiri hata hiyo injili yake kuna kitu kinajifunza.
Sawa sawa, tunakushukuru.
Swali kidogo nataka na sisi atujibu.
Ehe. Uliza.
Naomba kuna namna ngapi za utunzi?
Unasema
Kuna namna ngapi ya utunzi wa nyimbo?
namna ngapi ya utunzi wa nyimbo? Sikiliza kwa makini Martha. Haya, kuna namna ngapi ya utunzi wa nyimbo?
Kuna namna tofauti, namna nyingi sana ya utunzi wa nyimbo.
Okay. Ndio.
Kuna mtunzi wa nyimbo ambaye anaandika nyimbo kupitia njozi.
Sawa sawa.
Hiyo ni moja. Kuna mwingine ambaye anaandika nyimbo akiwa amekaa, ana meditate, anasoma Bible, anaandika wimbo.
Sawa sawa.
Kuna namna nyingine unaandika wimbo pale ambapo unaona kitu, kuna kitu unakiona, Hapo kwa hapo kuna wimbo unakuja. Kuna wimbo mwingine ambao mwingine anaweza akaandika wakati anatembea.
Du, si mchezo.
Yeah.
Sawa, umesikia vizuri sana, hizo ndo namna. Je, wewe Martha, katika hizi namna zilizotajwa, unasikia una namna gani wewe? Kwenye line ya lo. Salama tu, habari yako? Unaitwa nani? Unaongea kutokea wapi? Karibu. Ndio.
Amen.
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 Ila kuna kitu kimoja katika waimbaji wengi hupotelea mwisho,
Okay.
Amin.
wanaanza vizuri katika kuimba, baadaye wanaacha kumsifu Mungu, wanaanza kujitukuza wao.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa Peter Bisimwa anatakiwa angalie upande huo, bali usije ukamkuta kama wengine.
Amen. Amen. Amen.
Afanye maombi na ajikite zaidi katika uimara wa roho, ili anakuja kumuongoza. Maana tumeona waimbaji wengi, ndio kuna muda mtu anatakiwa apate nani mahitaji kuimba, lakini ni mbaya akija kujikita katika mambo kutoka kwenye kumsifu Mungu.
Amin. Sawa sawa.
Wengi wanaanza kwa huruma, baadaye wanakuja kubadilika. Sasa sijajua Peter Bisimwa yeye kama yeye kajipangaje kuhusu mambo haya ya baadaye kupotelea mwisho.
Sawa, tunakushukuru sana. Haya, umemsikia ameongea mengi sana.
Ndio.
Lakini pia nataka kujua umejipangaje, kwa sababu kuna watu ambao mnaanza vizuri sana, mpo vizuri, lakini mwisho unakuwaga mbaya, masifa mengi, kujivuna nini.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Hebu zungumza naye kidogo.
Huu ni ukweli. Unajua pale ambapo tunakuja kupotea baadaye huko ni pale ambapo umemwacha Mungu.
Ndio.
Umeacha roho wa Mungu kukuongoza. Maanake mwanzoni huko watu tunaanza vizuri, lakini baadaye unakuja kukosea. Mimi namuomba Mungu anisaidie nisije nikakosea kama wengine.
Yes. Sawa. Kuna mwimbaji mzuri sana kutokea ngome ya Yesu pale kwa Kuhani Musa.
Okay. Okay.
Praise leader mzuri sana anaitwa Bryson Agustino, anakufuatilia sasa hivi na anasema msiwaseme sana jamani, sasa watabadilisha nguo kwa sababu pia wana mambo yao ya fashion hapo, fire fashion, kwa watapendeza vizuri sana, sawa.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ana uhitaji, anataka mfanye kazi pamoja baada ya kukusikia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amepata kitu atamani mfanye naye kazi, na mimi sikutaka nisome off air.
Amen. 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 Amen.
Ukinitumia message mimi usinizuie kusema, bora usinitumie.
Amen.
Nasema hivi Bryson anahitaji mje mfanye kazi.
Kazi.
Sasa nataka nikusikilizishe hapa hapa live, umsikie.
Amen. Bryson. Sawa sawa.
Alafu yaliomo yamo.
Sawa sawa.
Alafu usilete mambo yako hapo unaanza sijui sasa unajua bwana, huyu kama hamna niambie bwana, hapa hamna bwana.
Bryson, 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 ubarikiwe sana kaka.
Amen, amen.
Kazi yako ni nzuri sana, nzuri sana.
Ndio, ndio, ndio.
Anajua na ana mafuta pia.
Anajua. Wow. Yeah. Hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah, kwa hiyo Mungu amuinue sana. Yeah.
Okay, naamini kuna jambo litafanyika na historia yake itakuwa imetengenezwa na Fresh Gala hapa hapa, na wimbo utakuja hapa hapa.
Sawa sawa. Safi sana.
Mimi nalibariki hili.
Amen. Amen.
Peace Bisimwa na Bryson Agustino wafanye kazi, itakuwa ni nzuri sana.
Amen. Tutafanya.
Unaona hivi nilivyopendeza?
Ndio.
Ni Bryson huyu kanishonea.
Wow. Afu kupendeza, unajua kupendeza.
Ni Fire Fashion. Kwa hiyo yeye ndo mkono wake unaona.
Wow.
Yaani anaweza kuimba, anaweza kushona.
Wow.
Sasa anashindaje kushona sauti?
Safi.
Bana Peace Bisimwa, mitandao yako ya kijamii watu wanatamani kuipata kwa uzuri kabisa, tuifahamu.
Yeah. Okay. Instagram natumia Minister Peace Bisimwa.
Ndio.
Afu Facebook natumia Peace Bisimwa.
Ndio, ndio.
YouTube natumia Peace Bisimwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo mitandao yangu ya kijamii.
Mitandao yako. Wow, safi.
Yeah.
Naomba tumtafute hapo, lakini pia namba za simu kama unaweza kutoa, wapatie.
Yehe, namba za simu ni 0765 76 76 64.
Hebu irudie.
0765
0765 76 76 64.
76 76 64. Yeah.
Sasa ngoja ni cheki message chache kabla hujatoka. Bwana Yesu atukuzwe kaka, unaimba vizuri sana. Mungu akuinue, akulinde, akutunze. Endelea na huduma hiyo uliokuwa nayo, usiache kumwomba Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Karibu Ngomeni. Naitwa Alice kutoka Ubungo. Na ukifika pale Ngomeni, yani wakati ule wa sifa, ungana nao, yani muamshe, inakuwa nzuri sana.
Amen. Sawa sawa. Safi sana.
Peace.
Safi sana.
Una kitu moyoni unataka kusema?
Mimi nimebarikiwa tu na huyo dada ambaye anazungumza.
Okay.
Mungu ambariki.
Sawa. Muziki asili yake ni mbinguni kwa watu wa lugha zote. Mtu kaandika hivyo. Huyu anasema kwamba mimi ni Martha kutoka Manyara, kaka Magupa, nipe nafasi nipige. Nafikiri ndo alipiga yule Martha.
Okay.
Akazungumza hapa vizuri sana. Kaka Boni, endapo kama watafanya kolabo hawa watu, kuna kitu kimoja kizuri kitatokea na itakuwa raha sana.
Amen.
Gaudens Kigwiti toka Mvuti Kiwale.
Amen.
Na ili jambo lisingekuwa la kawaida mimi nisingesema.
Amen. Kweli.
Ukiona paka naongea ujue kuna kitu kizuri sana.
I say.
Mimi ningekuwa naona maandazi hapa ningesema haya maandazi haya.
Safi sana.
Kwa hiyo kuna kitu, kazi ni tunamwachia Mungu sasa. Sisi ni wanadamu tu tunaongea.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Shangaa watu wanakuwa busy, wanacheza na maisha haya.
Ya.
Bwana Yesu atukuzwe kaka, unaimba vizuri sana. Mungu akutunze, akubariki, akulinde, akuinue na akuweke juu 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 sana.
Amina. Amina. Amina.
Tunakukaribisha Ngomeni leo kwenye ibada. Naitwa Alice kutoka Ubungo. Asante sana. Asema sio sawa kaka. Ina maana waimbaji hawasikilizi nyimbo za wenzake, anasikiliza nyimbo za kidunia. Mimi naona zisiwe zinapigwa redioni.
Mm.
Okay, au anasema kwamba akikopi wimbo kutoka kule afu ukapigwa, inakuwa tunawapa kichwa na vitu vingine vingine.
Mm. Mm.
Nimesema hili ni somo kubwa sana.
Okay.
Somo kubwa sana. Ngoja nibaki tu hivyo hivyo. Wanasema kwamba Bwana Yesu atukuzwe, hongera kaka yangu, kazi nzuri sana, Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Lucy toka Tabata. Wanasema kwamba sio sawa kaka, asante nishaisoma.
Amen.
Wakawaka unasikia? Una rekodi nyingine? Nani katoa? Zuchu. Bana wewe nikitoka tu huyu hapa. Na nina wasiwasi ule wimbo wa Zuchu ule ambao unatamba tamba sasa hivi utaletwa ule. Naanza kuziona hizo dalili. Umeona bwana? Kuna mtu anasema kaka BM tunamkubali nyimbo yake nzuri, Mungu ambariki, aongeze spidi zaidi, Mungu atambariki. Ni mimi Nyakalungu Kitene kutoka Kigamboni.
Amen. Mm.
Ngoja nisome mbili za mwisho. Sio okay, sawa. Wanasema kaka Boni, huyo mwimbaji wetu wa leo yupo vizuri, nampenda sana.
Mm.
Gaudens Kigwiti huyo hapa toka Mvuti.
Amen.
PCB Simo yuko vizuri, ila acheke asije akaingia katika mtego wa kujitukuza na ukampa kiburi, maana waimbaji wengi upotelewa mwisho na kujikuta wanajitukuza na roho aliye ndani yao upotea.
Mm. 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 Mm.
Kaandika hayo bana.
My God. My God.
Anaimba vizuri huyo kaka, Mungu ambariki sana, afike viwango vya juu.
Mm.
Lea wa Vikindu.
Amen.
Haya ni nyingi sana jamani, mtafuteni kwenye namba yake. Una kitu cha kumalizia?
Mimi tu nishukuru sana Brother Magupa, kwa kweli kazi yako njema sana.
Asante. Asante sana.
Wewe ni bonge la mtu sana Tanzania ambao unakuza vipaji, alafu pia unatangaza nyimbo zetu sio tu Tanzania, mpaka nje ya Tanzania.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Kazi zako kabisa zinaenda sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kuwa na wewe, na pia nishukuru msikilizaji ambao ulikuwa ukitusikiliza muda huu, na pongezi zote ambazo mmezitoa kwa ajili yetu.
Asante sana, napokea. Amen. Yes. Ndio.
Endeleeni kutuombea, tunaamini kwamba kwa ajili yenu tutafika viwango vya juu sana.
Amen. Amen.
Yeah.
Asante sana Peace Bisimwa, jina lako ni kubwa, litunze.
Amen. Amen.
Manake kuna vitu vinanyemelea.
Kabisa.
Kuna watu wananyemelea. Mimi nakwambia, najua unajua, lakini nakwambia kabisa, uendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Yes. Ndio. My God.
Na watu hawapendi kabisa, hata hii mwaminifu uliotoa wamenuna.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza uwaone au usiwaone. Hilo ndo nimesikia kukuambia hilo. Asante sana. Mungu akubariki kwa kufika ndani ya Fresh Gala, na tutaendelea kupiga sana.
Wow.
Nuna upasuke, mwaminifu.
Wow. My God.